Kwa hiyo fi awqati maaluma, kwenye kipindi maalumu kinachotambulikaniwa. Hiyo huo taratibu la mwanamama kwenda hedhi, khalaqahu Allahu, Allah ameuumba na kuweka utaratibu huo lihikmatin ghidhail waladi, lihikmatin ghidhail waladi, kwa hekima ya mtoto kuweza kupata chakula pale ambapo mwanamama yuko mjamzito haendi nini? Haendi hedhi. Aghlabu wanamama kwa wajawazito hawaendi hedhi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu maalumu, mwanamama mjamzito kipindi hiki asiende hedhi, lengo kufanyaje? Kumlinda yule mtoto kuweza kupata nini? Chakula. Ile damu inageuka chakula kwenye matumbo ya mama automatically. Sasa ungekuwepo utaratibu kwamba hedhi anakwenda na mtoto yupo, manake mtoto automatically atapoteza nguvu na atakosa afya bora, kwa sababu damu nyingine fanyaje? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaibadilisha damu ile kutoka kwenye mfumo wa hedhi inakuwa mfumo wa nini? Wa chakula. Nani huyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema Sheikh hapa, lihikmatin ghidha'il waladi, kwa hekima kwa ajili ya chakula cha nani? Cha mtoto, fi batni ummihi, katika tumbo la nani? Katika tumbo la mama yake. Kwa nini anasema liftiqarihi ila alghidhai? Kwa ajili ya kuhitajia mtoto huyu kipindi ambacho mama yake kabeba ujauzito, kwa ajili nini? Ya kuhitajia. Liftiqarihi, kwa ajili ya kuhitajia huyo mtoto, ila alghidhai, kupata chakula. Idh, kwani lau sharakaha fi ghidhaihi, mtoto huyu ingekuwa kipindi hichi anashirikiana huku hedhi na huku mtoto yupo anahitaji kula, ingekuwaje? La dhaufat quwaha, nguvu za mtoto zingenyongea, zingedhoofu. La dhaufat quwaha, nguvu zake zingekuwa dhaifu. Faja'ala Allahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala, faja'ala Allahu lahu hadha alghidha, basi Allah subhanahu wa ta'ala akambadilishia, akajalia sasa ile hedhi ibadilike iwe katika mfumo wa chakula ambacho atakuwa anafyonza huyu nani? Anafyonza huyu mtoto. Sawa? Sheikh anaendelea anasema, lidhali, kwa sababu hiyo, qalla, ni mara chache mno, antahidha alhamil, antahidha hamil, ni mara chache mno mama mjamzito kwenda hedhi, ni wachache mno. Sawa? Lidhali, kwa sababu hiyo, qalla, ni mara chache mno, antahidha alhamilu, mwana mama mjamzito kwenda hedhi. Fa idha wulidat, sasa mtoto akija akazaliwa, sawa, qalabahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala huigeuza, qalabahu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala huigeuza ile damu, anaigeuza kwa nini? Labanan, inakuwa nini? Maziwa. Sawa? Yadurru min thadiyaiha, sasa ile damu inakuja inazunguka kwenda kwenye chuchu za nani? Chuchu za mama. Liyataghadha bihi waladuha, ili mtoto yule apate chakula. Sawa? Kwa hiyo kipindi hiki cha ujauzito miezi 6, 7, 8, 10, whatever, chakula kinakuwa kwa ajili ya nani? Ya mtoto aliyeko wapi? Kwa hiyo damu ya hedhi inakuwa hamna. Ameshazaliwa, sawa? Sasa anahitaji kunyonya, sawa? Mwanamama anakuwa hapati, hana nini? Hana hedhi. Allah anafanyaje? Anaibadilisha sasa, inakuwa ndo nini? Inakuwa maziwa. Sawa? Liyataghadha bihi waladuha. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, qalla, ni mara chache mno, antahidha almurdi'u, mwanamama anayenyonyesha ni mara chache kwenda nini? Kwenda hedhi. Fa idha khalatil mar'atu, mwanamama akiepukana akiwa hana nini? Hana min hamlin wa ridha, hana ujauzito na wala hanyonyeshi. Sawa? Bakia, basi panabaki sasa la masrifa lahu, hapana sasa kazi nyingine ya ile damu. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Allah sasa anairudisha, liyastaqira fi makanin min rahmiha. Allah Subhanahu wa ta'ala anaigeuza na kuirudisha, anakuja kuiweka kwenye nini? Kwenye tumbo lile la uzazi la nani? La mwanamama. Tumeona vizuri eh? Thumma, kisha yakhruju fil ghalibi, sana sana hii damu ya hedhi Huwa inatoka fi kulli shahrin, katika kila mwezi inatoka nini? Sitata ayamin, siku 6 au sabata ayam, au siku 7. Waqad yazidu an dhalika, huja ikazidi kwenye hilo, au yaqilu, au huja ikafanyaje, ikapungua.